Wa 10 Oktoba, mwezi wenye kumbukumbu nyingi ikiwemo mwezi ambao unabeba historia ya siku aliyoondoka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ilikuwa ni Oktoba 14, lakini siku 5 zitakazofuata zitakuwa ni dabi ya KARIAKOO kwa maana ya Young Africans versus Simba Sports katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nipo na mzee Masatu hapa kupiga nao stori ambazo zinahusiana na gemu iliyopita kwa maana ya Simba Sports, JKT, Azam, Young Africans wote walicheza katika maeneo tofauti, lakini ushindi umekuwa mwembamba sana, si kwa Young Africans, si kwa Simba Sports. Mzee Masatu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni hivi.
Shwari.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, alhamdulillah. Namshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu, Mama Samia. Sisi tuko pamoja. Kikubwa na Jafet ni washukuru viongozi wa klabu ya Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba kwa kuitika jana katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma.
Jamhuri pale
Ni kweli hii timu inathibitisha inapendwa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Simba Sports.
Simba Sports Club hilo peke yake ina
Mnasikiza kwa umakini.
aina mashabiki wa peke yake katika Afrika hii na Tanzania kwa ujumla. Unaposikia Simba inacheza unajua kweli leo hapa Simba kweli kuna mechi. Kwanza mkoa wenyewe unatetemeka, kila mtu anajua leo kuna shughuli inafanyika.
Kwa hiyo Simba ni watu wa football.
Sisi ushahidi jana ulikuwepo Dodoma. Umeona Dodoma ilivyokuwa nyomi
Walikuwa na shauku na Simba Sports.
sana. Umeona Dar es Salaam?
Simba ya Fadlu Davids.
Umeona Zanzibar? Umeona Libya? Huu ni ushahidi, nijielezee timu hii.
Hadi Libya ilijaza.
Ni timu ya watu.
Okay.
Hii ni timu ya watu jamani. Hii ndio passion ya mpira katika Tanzania na Afrika. Hakuna timu nyingine. Unaelewa? Hakuna watu wengine. Hayo baki tu ni ya kawaida. Lakini shukuru, ni wapongeze wachezaji kwa kupambana sana jana, kwa sababu mimi niliona mechi ya jana ilikuwa ngumu kwao. Hawajafanya hata mazoezi ya recovery tangu mechi zote walizocheza. Wametoka kucheza mechi kubwa Dar es Salaam, wamekwenda kucheza mechi kubwa Zanzibar, wamekwenda kucheza mechi ya ushindani Dodoma. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewini zote, tuna pointi 12,
Nafasi ya tatu sasa.
pointi 12, tuna goli 10, hatujaruhusu goli mpaka sasa hivi.
Pimpin Kamara anaendelea kuweka uimara.
Ni aina ya magolikipa walio katika dunia na Afrika kwa ujumla na Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ni aina ya golikipa ambayo sijawahi kuona kwa muda wa miaka mingi sana tangu ameisha kina Mohamed, lakini huyu amekuwa ni golikipa wa kisasa zaidi. Hahitaji sana kutumia mikono yake, labda kuwe na dharura kutumia mikono yake, lakini asilimia kubwa ni kwamba namna gani anapush mpira, anakuwa kama mchezaji wa ndani. Na naahidi tena, yule kabla ya ligi kuisha atatoa assist ya goli.
Pimpin Kamara
Yule atakwenda kutoa assist ya goli kabla ya ligi kuisha.
yani anaipiga direct inamkuta kule
Yeye mwenyewe tunaona ingia katikati, anatoa pasi, anapasia. Naturally yule namba, yani uhalisia wake alikuwa ni namba 9, na ndio maana unaona vitu vingi sana na anavifanya golini kwa miguu.
yani huyu Kamara namba 9.
Yani yule, yani tukiamua tuseme kwamba tujaribu tumweke nani Salmwali golini, tukaambiwa kwamba Mkwala na shida na Ashida na Ateba na shida, Spider anaweza kuchukua namba 9 bila shida aina yote na magoli akapata na tukashinda bila shida aina yote.
Ateba ana shida. Mkapata.
Tena ikiwezekana siku ya Yanga akacheza namba 9 golini asikae.
Hiki ni kiwango cha kuwadharau wapinzani mtakao kuwa mnacheza nao.
No, yani huo ni ubora wa wachezaji wa Simba mwaka huu waliosajiliwa. Sisi tulisema sana kwamba kuna wakati unatakiwa ufanye maamuzi magumu. Blaza, hauwezi ukawa na Chama, hauwezi ukawa na Aziz Ki, hauwezi ukawa na acha komisionari
Mpumelelo Dube
wote hawakabi. Wale mpirani kitaalamu kama timu ina function hawamo kwenye mchezo, hawakabi. Na sasa hivi Yanga ambao kilikuwa tukuta sisi watu wa Simba na wao ndio kinawakuta, ni lazima uingie kwenye mfumo ule mzee.
kwamba ufaza
Lazima uingie kwenye mfumo yule mzee. Usipoingia kwenye wa chama, bila kuingia kwenye mfumo wa chama mtachezaje mpira?
mfumo wa nani? Kwa hiyo wameshaingia kwenye
Tayari bila kuingia kwenye mfumo yule mzee waweze yule anapendwa na watu. Unanielewa? Ni kipenzi cha watu. Ili aweze kuwepo uwanjani ni lazima Mfuate mfumo wake, ndio itikadi yake.
Kwa hiyo huu mfumo, mzee Masatu, huu mfumo ndio umepunguza ile minara, internet sasa hivi haisomi vizuri.
Sasa umeshaingia wewe unaanza kunielewa, ndio maana wewe ni mwandishi wa habari. Kwa sababu mwaka jana Yanga mechi tatu ana goli 15, ana pointi 9. Ana pointi 10, ana magoli 15,
Mechi tatu hizi.
Mechi tatu ana pointi 9.
Internet hapo ilikuwa iko vizuri.
Sasa leo wameongeza wazee ambao tunawakataa sisi, wanatutukana barabarani. Leo wana mechi tatu wana goli 4 na pointi 9. Yule mtu anampiga goli 5 jana anakwenda kwa mwalimu kufanya Gamondi sabu ya kuingiza beki kwenda ku defense kulinda goli lao.
Wewe mzee Masatu, kwa hiyo mabao 11 yote wameyaacha, wameondoka na manne tu.
Bana ile jana kwanza kitu cha ajabu nilichokiona. Mimi niliangalia baada ya kuona ile mechi, mwanangu anaambia baba njoo. KMC kashawakamata hawa. Nikamwambia ngoja nije mezani hapa. Na kwenda kuangalia Gamondi anakwenda kufanya sabu ya kuingiza beki zote za Yanga kwenda kulinda goli kwenda kulinda moja.
Moja.
Yaani Yanga leo imefika kwenda kwa KMC kuingiza kufanya sabu ya kwenda kulinda.
KMC walikuwa katika ubora. Unajua hizi timu ndogo zikienda kucheza na timu kubwa zinajiimarisha zaidi.
Ndo Yanga wanatufikirisha timu yote imetimia, wamesema wameboresha goli 5 zilikuwa, mimi nilijua zitakuwa 7 sasa, zitakuwa 7 kutoka kwenye 5 zitaongezeka, si ndio? Lakini cha ajabu ndio wamedrop kuliko siku zote. Hii tunakuwa na mashaka kwamba ushindi ule kuna mashaka, sisi tunataka tuwe na mashaka nao kwa ubora walioongeza na kututangazia. Wa mwaka huu inakuwaje wanakuwa donyo goli moja moja?
Unasikia mjumbe huko Abduli anakuambia hizo saba wamewahifadhia.
Abdul nakimbia.
Sio kakimbia, ndio ilivyo.
Hamna shida, tutaziona hizo saba. Hizo saba mimi nataka nizione. Kwa timu ile. Kwa timu ile. Akiamua tafadhali tunapata lawama Simba.
Kwa hiyo hii Young Africans sasa hivi haikupi
Hii ya wazee hii sio kama hii mbovu hii. Labda kamchukue Nabi. Nabi ndo alikuwa mwalimu sahihi katika klabu ya Yanga. Sio huyu. Huyu kaikuta ile timu ina moto wa Nabi. Sasa unakata.
Huo moto katumia msimu jana.
Wewe ule mwaka jana ndo katumia ile energy ile imekata. Sasa Gamondi tunasema ni mwalimu, aingize sasa.
Miaka mitatu
Na tunajua
Unajua nini?
sisi tunajua ushindi ulikuwa unapatikanaje, ndio tunajua. Ndio sasa hii Gamondi aingize sasa nguvu yake kwa wachezaji aliokuwa nao. Ile ya Nabi imeshakata, imeshaondoka.
Hapa sasa hivi hali ni shwari. Sijasikia kelele wala malalamiko kwamba kwenye jezi zao panasomeka vipi. Kwa hiyo bado mnaona upinzani utaendelea kuwa vizuri na mtaenjoy football.
Mimi upande wa Simba nitaenjoy sana. Simba iko vizuri. Timu ni Simba imeimarika, ina wachezaji vijana. Kwanza ni washukuru tu wale wachezaji kwamba katika mambo matatu ambayo kwa wachezaji huwa anakuwa nayo. Jambo la kwanza, mchezaji anaelewa kidogo kidogo, kuna mwingine anaelewa kwa kati, kuna mwingine anaelewa kwa haraka zaidi. Wachezaji wa Simba wamepokea kwa haraka zaidi. Haya mawili yote wameacha, kwa sababu tukitaka kuangalia wachezaji wageni wakiwa wamekuwa ni wenyeji zaidi, yaani kiasi kwamba utafikiri kwamba labda Dodoma wamezaliwa, labda Tanzania wanaijua, lakini ndo bismillah ndo wanaanza kufanyaje?
Mgeni, wachezaji wageni
Kuanza kuzunguka mikoani. Ndio sasa hivi wamekwenda mkoa wa kwanza, si ndio?
Dodoma
Dodoma. Ndio wameambia hapa makao makuu ya serikali, ndio ikulu yetu iko hapa, bunge jiji kuu, bunge letu liko hapa.
ndio jiji kuu hilo.
Lakini hawakuhofu chochote, wamecheza mpira mzuri, tumepata ushindi. Blaza, kwa hali hii inavyoelekea, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema.
Inaelekea wapi?
Tuna mambo mawili kwanza ambayo tumepata bahati.
Moja,
Bahati ya kwanza, mwalimu anataka kujitangaza katika Afrika duniani kwa ujumla ni kwamba ni mwalimu bora anayejua. Ila na mifumo hatari blaza yule mwalimu Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Direct, yani Simba sasa hivi ndio kitu ukiona anapiga pasi mchezaji mbili nyuma, mwalimu anasimama.
Tena ukejefu umemuona
Yeye anataka indirect, ni pasi za kwenda mbele tu. Yani wewe sisi kurudi ndio unamuona Kamalo, ndio unamuona wakati mwingine miguu inamwasha anatamani acheze.
hataki kabisa
Yule mwalimu tupata mwalimu bora, na pia wachezaji tuliowapata. Faida ya pili, wachezaji tuliowapata ni kwamba wanataka kuidhihirishia Afrika kwamba sisi ni bora kutoka kwenye mataifa tulikotoka kuja katika Tanzania kuja kufanya kazi. Shughuli hii ni ya kwetu, tunaijua. Kwa vitu hivi sisi vinatupa furaha na tunakuja, nafikiri tuna siku 6 za kupumzika au ngapi tutaenjoy. Na nani anakuja kukutana na balaa kubwa Coastal Union. Vijana watakuwa wamerelax, wamepumzika, watakuwa misuli ishakaa vizuri, watafanya recovery vizuri, watafanya mazoezi vizuri.
kwamba kiama.
Brother, kwanza tuwasifu wachezaji. Haiwezekani utoke Zanzibar ufikie Dodoma kwenye mechi bila kufanya hata recovery ya mazoezi ya aina yoyote alafu ukaperform namna hiyo. Sio, unaelewa?
Lakini umri unaruhusu, mpira ni watoto wadogo. Mimi nakwambia safari hii, wewe twende tarehe 10 na ngapi? 16. Ni 16? 19. Hiyo 19 tutatafutana. 19 tutatafutana.
Lakini wana kumbukumbu kwamba goli moja wewe uliona Simba yako iko vizuri. Sasa hiyo wanajiweka vizuri, wanaseti mitambo, na kama ambavyo umemsikia Abduli hapo anakuambia ile minara ambayo mnahitaji basi inaweza ikasomea kwenu.
Kama nina imani kwamba Yanga atafungwa na Simba, ili sina shaka nalo. Kama walicheza wana siku tatu ndani ya ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza tangu watoke kwenye nchi zao, wamekwenda kufungwa goli moja. Hali ya hewa, mazingira yalivyo na kadhalika, waliweza kuperform. Leo watakuwa na miezi zaidi ya 4, unawafungaje?
Hauna wasiwasi?
Sina mashaka na hilo mimi.
Hauna pressure.
Sina. Mwalimu pale hakuna.
Fernandes Mavambo Dibra.
Huyo ni aina. Ukinitamkia yule mchezaji kama unaniambia JJ Okocha huyo hapo nasalimiana naye au unamkumbatia unampapasa. Ndio JJ Okocha Na raia wa Nigeria ambaye ana historia kubwa barani Afrika kwa midfield namba 6 au nambari 8.
raia wa Nigeria.
Akisai kwa sababu yeye alikuwa anacheza nambari 6 au anacheza nambari 8, wanapishana mtu mmoja anaitwa Sunday Oliseh. Unanielewa? Wanapishana pale. Sasa kama unavyomuona, unamuona kuna Augustine Okejepha au unamkuta Yusufu Kagoma au unamkuta Fabrice Ngoma au unamkuta mwenyewe Fernandes Mavambo yuko mbele. Shughuli yake ni kubwa blaza. Hata ningekuwa mimi kutoa tunzo mchezaji bora lazima nimpe. Kwa sababu ukimpiga pushi namna hii unamwambia ondoka na mpira wako. Hawezi kuachia mpira yule. Yaani mpaka umfanyie lafu ndio uchukue mpira miguuni kwake. Hiyo ni bahati kubwa tumeipata wana Simba. Nimshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club Mohamed Mo, tajiri mdogo barani Afrika, kijana mdogo, na bado ananiambia na wachezaji watatu analeta. Sasa nikiona kama amemleta Elie Mpanzu, alafu hapo ananiambia bado wachezaji wawili.